Oi bwana, mambo vipi? Nataka nikutajie listi ya top 5, yani mbuga tano kali za wanyama barani Afrika. Top 5 hii ina contain nchi nzuri, na good news ni kwamba Tanzania ipo kwenye list. Au sio? Yep, kuna nchi tano ambazo zipo kwenye hii list. Kutoka kuna Tanzania, lakini pia Botswana wapo kwenye hii list, bila kusahau South Africa wapo kwenye list, bila kusahau Kenya wapo pia kwenye list, Namibia pia ipo kwenye list. Kwa hiyo hizo ndo nchi tano ambazo zinaunda hii list ya mbuga tano kali za wanyama barani Afrika. Mbuga ambayo imekamata nafasi ya tano ni mbuga ambayo inafahamika kwa jina la Etosha ambayo ipo Namibia. Shansoma hii ina sifa kubwa sana kuhusiana na ile sufuria yake ya chumvi. Etosha ni moja ya mbuga ya kitaifa inayosifika zaidi barani Afrika. Mashimo yake ya maji huvutia wanyama wengi wakati wa kiangazi na kutoa fursa bora ya kutazama wanyama wageni. Wanaweza pia kutazama tembo, pundamilia, simba, twiga na aina mbali za swala. Ushansoma. Kwa hiyo Etosha inakamata nafasi ya tano kwenye hii list. Nafasi ya nne inaenda Botswana. Kuna mbuga inafahamika kwa jina la Okavango Delta. Ingawa hii sio mbuga kiuhalisia, lakini kwa jinsi inavyoonekana na jinsi ilivyo inafaa kutajwa kama mbuga. Delta ni msururu wa njia za maji, rasi na visiwa vinavyotoa kimbilio kwa wanyamapori aina mbalimbali. Wageni wanaweza kujivinjari Delta kwa miundombinu nzuri ya mitumbwi ya kitamaduni ya mokoro, kuona tembo, simba, mamba, wanyamapori na ndege wapao angani. Hiyo ndio inakuwa ni nafasi ya nne, na nafasi ya tatu inaenda Kenya kwenye mbuga ya kitaifa inafahamika kwa jina la Maasai. Kama unavyofahamu, mbuga hiyo ambayo ipo kusini magharibi mwa Kenya inajulikana kwa uhamaji wake wa kila mwaka kwa wanyama ambao wanafahamika kwa jina la nyumbu, ambao mamilioni ya wanyama hao huvuka Mto Mara kuingia Tanzania. Mbuga hiyo inatoa maonyesho ya kipekee ya wanyamapori ikiwa ni pamoja na simba, duma, pundamilia na aina nyingi za ndege kama vile roller wa aina kipekee kabisa. Hivyo nafasi ya tatu inaenda Kenya, mbuga ambayo inafahamika kwa jina la Maasai. Nafasi ya pili inaenda South Africa kwenye mbuga ya wanyama ambayo inafahamika kwa jina la Kruger. Kama mojawapo ya mbuga kongwe na kubwa zaidi barani Afrika, Kruger ni kivutio lakini pia ni kitovu kikuu cha wapenda wanyamapori. Inajulikana na kujivunia mifumo mbalimbali ya ikolojia ikiwa pamoja na nyasi, misitu na mito inayohifadhi aina mbalimbali za wanyama kama vile simba, chui, tembo, vifaru na nyati, pundamilia, twiga na zaidi. Hivyo Kruger inakuwa inakamata nafasi ya pili kwenye listi hii, na nafasi ya kwanza ni hifadhi ya taifa kutoka Tanzania, Serengeti, inayojulikana kwa uhamaji wake mzuri wa nyumbu. Lakini pia Serengeti ni kivutio cha urithi wa dunia, inashughulika na nyanda kubwa kabisa za nyasi za savanna na misitu, ikitoa makazi bora kwa wanyama wengi wanyamapori. Hivyo Serengeti inakamata nafasi ya kwanza kwenye listi hii. Kwa hiyo hifadhi ya Serengeti imekamata nafasi ya kwanza, hifadhi ya pili ni Kruger kutoka South Africa, hifadhi ya tatu ni hifadhi ya Masai kutoka Kenya, nafasi ya nne kutoka Botswana Okavango, lakini pia nafasi ya tano ni mbuga ya kitaifa Etosha kutoka Namibia. Subscribe, follow, like na share uweze kuwa kwanza kupata details za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.